Na mtazamaji, tumefika katika uwanja wa Chamazi na kama unavyotazama hapo ni kikosi cha timu ya Hausung kutoka Njombe wakifika katika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya moja kwa moja kuanza mazoezi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo wa Azam Federation. Na ukiwatazama hapo usafiri waliotumia ni usafiri aina ya Tata na alishuka hapo mwenye jezi nyekundu, huyo ni moja ya kiongozi wa kikosi hichi cha Hausung, na ukiwatazama kabisa kikosi kina morali na hali ya juu zaidi ya kwenda kuperform kwa uzuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young African. Na ni hakika wachezaji ambao wanaonekana wana kitu ambacho wanatamani kukionyesha siku ya kesho, na ukitazama hii hao wametoka Njombe na wameingia leo na siku ya kesho wanakwenda kucheza na Dar es Salaam Young African, Yanga ambao wao wamefanya mazoezi kwa muda mrefu Avic Town, na the way wanavyoonekana timu ya Hausung walivyo physical appearance yao. Ukiwa mtazamaji ambao unatazama online TV muda na wakati kama huu, ukikitazama kikosi cha Hausung, je, unaona wanakwenda kuonesha upinzani mkubwa zaidi juu ya Dar es Salaam Young African ambao ni wanafinalisti wa michuano ya Azam Federation, lakini pia ni moja ya timu ambayo imefanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, ikifanya vizuri katika michuano ya shirikisho msimu uliopita, na kesho wanakwenda kucheza na timu ya Hausung ambao wao wamefika Dar es Salaam na wamefika katika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili siku ya kesho. Maswali ambayo wengi wanajiuliza, aina ya kikosi kinachoonekana hapa, je, kinakwenda kuonesha ushindani mkubwa dhidi ya kesho na timu ya Dar es Salaam Young Africa ambapo chini ya Miguel Gamondi? Endelea kutazama Jehova Jire TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwa upande wa YouTube, lakini pia kwenye social network mbalimbali. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote ambazo zinaendelea katika uwanja wa Chamazi.